Kwa sana sasa hivyo ndo wepatele kota ndiwepo mwanzo kwa hiyo kakobita kusukulu sioni sina maka ndele muno nyakunangu lyonge ndele nalele asabele ndepulile nalyo epulile nalyo lwele nalele asabele leno kota lyondisa ndiweza mwe ndavo mwilola ma ihali ilile ingozi nandile nasi isendie tangi ndele sila mwana ndele sila keki naje mwana jahalilo bibi kulojewo kumuda kolami nalele kuitumbuwa halila kasi omwana uyo pala kasoma esi najakota omunu nyakakala vyabibi omwana uyo nyakakala nakoli vyake kwalo bibi ya mwana alekondolani koyanolela ikamula kokongo koleta kono kulusango kulujelo yani ngasiangale kyana wakomise musibitali.
Mhm. Mm.
Kafike kyana kila watie mtoto wako amefariki bibi yako. Sasa huyu mtoto tutafanyaje? Nani wa kulea? Tendeka munu wakuwejeka toko papo mwana ndio kuja kona. Mpaka leo na ndili kakono la mbegi nina kwa kabisa kile la nyeka. Kwa mama walije uwaza kola lo mwana. Sasa ndika hande vina vikopo ngolo viko vina le ikala ndikuda wende kalile sande siyangu. Kona leno ndile hali kwenye banu nyela bahonye lweli munye sada leno. Nakukosa kondeta liko kwelela bakakuteli tawa na limu. Nakukwako kulingo zitokotaleja tiketanga ndilema kanga peleka kosi ono mwana uku ndiwo niliyetitokile. Nilitolewa wakasema nyinyi sasa basi.
Mm.
Safari tatu wamepokea wenzangu, mimi sijakuja.
Mhm.
Nilikuja wakakataa, wakasema wewe tulikutoa.
Mm.
Zile cheti nilikuwa napokea walichukua wakaenda nazo. Huyu mtoto nataka sana kusoma, endelee kusoma. Sasa sina uwezo wa kumwendeleza, usome nguo vile vya kulalia kule blanketi nitanunua.
Na kwa
Wakisema watanisomesea ndio wenyewe nitakubali. Sasa mimi sa kusomesa ule mtoto ndio nashindwa hapo mwanangu. Nataka sana sasa nashindwa, sina uwezo.